TV.
Habari mtazamaji wa Ezra TV, ikiwa leo ni tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2023. Karibu katika Kumi za Siku ambapo nitakupa taarifa mbalimbali zilizojiri hii leo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Rauhia Hamisi, ungana nami tuzihesabu kumi za siku. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amekemea malalamiko yanayowasilishwa kwa shirika la ndege Tanzania ikiwemo kuahirisha safari na kuchelewesha usafiri, huku akitoa maagizo kwa Wizara ya Uchukuzi kufanyia kazi malalamiko hayo. Dr. Mpango amesema hayo leo Oktoba 3, 2023 katika hafla ya kupokea ndege mpya aina ya Boeing 737-9 Max iliyofanyika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Terminal jijini Dar es Salaam, ambapo ndege hiyo ina uwezo wa kubeba abiria 181 na mzigo tani 6 kwa mara moja na kuruka wastani wa saa 8 bila kutua. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema zaidi ya asilimia 70 hadi 90 ya watoto wanaozaliwa na selimundu hupoteza maisha ndani ya kipindi cha miaka 5 ya mwanzo wa maisha yao kutokana na sababu ya unyanyapaa na kukosa elimu. Waziri Ummy amesema hayo wakati akizindua kampeni ya kuelimisha jamii juu ya magonjwa yasiyoambukiza iliyofanyika katika hospitali ya Sinza Palestina jijini Dar es Salaam. Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Deogratias Ndejembi amesema serikali haitosita kuwachukulia hatua makatibu tawala, wasaidizi elimu na maafisa elimu wa halmashauri watashindwa kusimamia ipasavyo miundombinu ya elimu kwenye maeneo yao. Ndejembi amesema hayo jijini Dodoma wakati akifungua kikao kazi cha maafisa elimu wa mikoa na halmashauri zote nchini, ambapo amesema serikali haitamvumilia kiongozi yoyote ambaye hatatimiza majukumu yake kamilifu hasa katika swala zima la usimamizi wa miradi. Naibu Waziri Mkuu, Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amesema kuwa Wizara ya Nishati inafanya jitihada mbalimbali ili kupunguza makali ya umeme nchini na hivyo kuwaondolea wananchi matatizo ya umeme wanayoyapata kwa sasa. Amesema hayo baada ya kuwasha umeme katika kijiji cha Nyanguku na Bunegezi wilayani Geita mkoani Geita, ambapo pia amezungumza na wananchi kuhusu utekelezaji wa miradi mbalimbali ikiwemo ya maji na barabara katika vijiji hivyo. Na nje ya mipaka ya Tanzania, Wizara ya Ulinzi nchini Niger imesema wanajeshi 29 wamefariki dunia katika shambulio lililofanywa na watu wanaoshukiwa kuwa waasi wa magharibi mwa nchi hiyo, huku siku tatu za maombolezi zikitangazwa. Shambulio la aina hiyo limetajwa kuwa baya zaidi tangu jeshi lilipochukua mamlaka katika mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika mwishoni mwa Julai mwaka huu. Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa limeridhia chanjo ya pili ya ugonjwa wa malaria kwa watoto ambayo inaweza kuokoa maisha ya maelfu endapo kutakuwa na uwezekano wa kuziba pengo kubwa la usambazaji na mahitaji. Takriban watoto 500,000 katika kanda ya Afrika hufariki dunia kila mwaka kutokana na ugonjwa huo unaosababishwa na vimelea vinavyoenezwa na mbu. Mkuu wa Shirika la Afya Duniani Tedros Ghebreyesus amesema yeye kama mtafiti wa malaria alikuwa na ndoto ya siku ambayo kutakuwa na chanjo salama na yenye ufanisi dhidi ya malaria, na sasa zipo mbili. Kenya imesema kikosi cha usalama cha kimataifa kitatumwa nchini Haiti baada ya Umoja wa Mataifa kupiga kura kuunga mkono pendekezo la taifa hilo la Afrika Mashariki kuongoza ujumbe huo. Waziri wa masuala ya kigeni wa Kenya Alfred Mutua ameandika ujumbe wake katika mtandao wa X kuwa agizo hilo sio kuhusu amani na usalama, lakini pia kuhusu ujenzi wa nchi ya Haiti. Ambapo Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeidhinisha kwa wingi kutumwa kwa kikosi cha kimataifa kinachoongozwa na Kenya kusaidia kupambana na ghasia za magenge nchini Haiti. Kanali wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mike Mikombe amehukumiwa kifo kwa kuhusika katika mauaji ya zaidi ya waandamanaji 50 mwezi Agosti. Wanajeshi wanaohudumu chini ya Kanali Mikombe walifyatua risasi katika mji wa mashariki wa Goma dhidi ya wafuasi wa madhehebu ya kidini walioshiriki katika maandamano yaliyopigwa marufuku wakipinga kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa. Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi amethibitisha kuwa atawania muhula watatu katika uchaguzi uliopangwa kufanyika mwezi Disemba. Mkuu huyo wa zamani wa jeshi amekuwa madarakani tangu aliposaidia kumwondoa madarakani Mohamed Morsi, kiongozi wa Muslim Brotherhood mwaka 2013. Wanaharakati wanasema muhula wake wa madarakani umeangaziwa na ukandamizaji wa kikatili wa upinzani na kuporomoka kwa uchumi wa nchi ya Misri. Na katika habari za biashara, Wakuu wa mikoa Mtwara, Lindi na Ruvuma kwa pamoja wamekubaliana kutekeleza agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan la kutaka korosho zisafirishwe nje ya nchi kupitia bandari ya Mtwara, na sasa ni rasmi korosho zote zinazozalishwa katika mikoa hiyo zitasafirishwa kupitia bandari hiyo. Mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas Ahmed amesema hayo wakati akifungua kikao cha wadau wa masoko ya korosho msimu wa mwaka 2023 hadi 2024 kilichofanyika mkoani Mtwara. Amesema wamekubaliana hivyo na kuwataka wadau wote kutekeleza makubaliano hayo. Na hizo ndo kumi za siku ambazo zikopo nazo ndani ya Ezra TV. Tukutane hapo kesho muda kama huu na wakati kama huu. Sina la ziada, ni kutakia usiku mwema.